Inavyotueleza somo letu la leo tulipate katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13. Injili kama ilivyoweza kuandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 13, tutasoma mstari wa 31 hadi ule wa 35. Mwalimu, naomba kidogo watulize hao watoto kidogo kelele. Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 31 hadi wa 35. Basi katika jina la Yesu Kristo nitasoma. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Pamoja na hayo, imenipasa kisha kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa hayamkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Ni mistari michache ambayo tumepewa siku hii ya leo tunapoadhimisha Jumapili ya pili ya Kwalezma, siku ambazo au kipindi ambacho Wakristo wote duniani pote tunaungana kwa ajili ya kuadhimisha juu ya kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na juu ya mambo ambayo aliyafanya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu. Lakini tunaona pia somo hili la siku ya leo ni somo ambalo linagawanyika kidogo kwenye vifungu viwili. Kifungu cha kwanza tunaweza tukasema ni namna gani Yesu alivyoweza na mwenyewe kuwa na hasira. Tunaweza tukasema aliweza kuwa na hasira alipoona watu wanaipotosha iliyo kweli, bali iliyokuwa ya uongo ndo wanaipeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pa pili tunaweza tukaona kwamba ni namna gani Yesu anahuzunika juu ya mji wa Yerusalemu. Mahali pengine anasema, ole wako Yerusalemu, umekuwa ukiwaua manabii na kuwatesa. Ni maneno ambayo kidogo ukiyatafakari yanaleta huzuni kwa kweli. Ingekuwa ni sasa, mfano tuseme, ingekuwa ni wakati wa sasa, Yesu Kristo amekuja anasema, ole wako Tanzania ambaye unawaua manabii na kuwatesa. Kama Watanzania sisi sote kwa pamoja tungekuwa na furaha, bado tunashangilia, tunasema tunawaua na kuwatesa. Yawezekana watu wangetuona kidogo akili zetu zimeenda kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu akiwa akiendelea na makutano wake akiwaeleza habari mbalimbali. Unaposoma kuanzia mistari ile sura ya 13 ukianza mwanzo kule mstari wa kwanza, tunaona Yesu Kristo anajaribu kuwaambia makutano juu ya namna gani wakati wa mwisho unapokuja, siku ya mwisho inaposogea, ni namna gani mwanadamu haitengeneze njia yake. Ukisoma baadhi ya maneno, Yesu Kristo anasema siku ile itakuwa ni njia nyembamba, haitakuwa njia pana kama tulivyozoea kwamba yawezekana kama mtoto amemkosea mzazi, anajua baba yangu au mama yangu atanisamehe kwa vile mimi ni mwanaye. Siku hiyo Mungu ataangalia kwamba huyu ni mwanangu mweupe, huyu ni mwanangu mweusi, huyu ni mwanangu mnene kuliko fulani, huyu ni mwanangu mrefu kuliko fulani, huyu ni mwanangu mfupi kuliko fulani. Siku hiyo Bwana Yesu akawa anawatahadharisha, anasema siku hiyo njia itakuwa ni nyembamba, kwa maana siku ya mwisho hapatakuwa na lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akiwa anawaambia makutano ni namna gani waitengeneze njia na waisafishe njia zao. Tunaona baadaye hawa Mafarisayo wana majina mengi mengi, wengine wamewabatiza wanasema ni wanafiki. Nashukuru kwaya yangu hapo, mmeimba kwaya yetu ya wilaya, mnasema yule aliyekuwa na mbusu ni yule, naweza nikasema yule na mwenyewe aliungana na Mafarisayo kule. Tunaona Mafarisayo wanamwambia, wanasema bwana mdogo, ondoka kwa sababu Herode anataka kukuua. Sasa ukianza kutafakari hapo, ukitafakari kwa haraka haraka, unaweza ukasema hawa Mafarisayo ambao walikuwa ni watu walioshika sana sheria za Musa, unaweza ukasema hawa watu walikuwa na huruma. Lakini ukitafakari kwa umakini zaidi, ndipo utagundua kwamba hawa watu walikuwa ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo Yesu Kristo kwa kuwa alikuwa anawajua hawa watu ni watu wa namna gani, akasema hebu kamwambieni yule mbweha. Sasa ingekuwa ni wakati wa leo, ukamwambia mheshimiwa wetu yule, ukamwambia mbweha, sijui kama tutakutafuta Ukonga tutakukuta, sijui kama tutakutafuta Segerea tutakukuta, yaani sijui watakupeleka wapi. Umwambie yule mheshimiwa, kamwambie yule mbweha asinisumbue. Mzee Mwanyenge, sijui kama tutakukuta, tutaenda Central hapo wapi, tutakutafuta, hatutakukuta. Watasema hapa alikaa sekunde 5 amepitiliza. Tutaenda wapi Oyster Bay kule, sasa humu ndo kwanza amegusa tu na kutoka, sijui alikoelekea. Lakini Yesu Kristo alimjua huyu Herode, alimjua kwamba vitu vyote fahari alizo nazo, uongozi alionao mbele za Mungu si chochote. Ndio maana hata akasema kamwambie yule mbweha, kwa sababu alijua matendo yake, vitu vyote alivyokuwa anavifanya vilikuwa havifai kwa wakati ule. Ndio maana akamwambia yule mbweha, kwanza hanitishi, nitaendelea kuponya magonjwa, nitaendelea kuwahubiria watu kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwambie yule mbweha sasa, usije ukasema rais tena jamani. Hebu mwambie yule mbweha shetani, hatutaacha kulitangaza jina la Yesu Kristo, tutalitangaza mpaka tunaingia kaburini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunaona maneno haya Yesu Kristo aliyazungumza kwa ujasiri na hata akaweza kumtukana kiongozi mkubwa, kiongozi aliyekuwa ameheshimiwa, kiongozi ambaye alikuwa anasujudiwa, akamtukana tusi zito. Tunaona ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu aliyebeba ufalme ambao hata ukiulinganisha na wafalme wa kidunia hawawezi wakafika hata robo. Ujumbe ambao alikuwa ameubeba Yesu Kristo alipokuja duniani ni ujumbe ambao ulikuwa ni mkubwa, hatuwezi tukalinganisha na kitu kingine chochote hapa duniani. Ndiyo maana alijua kwamba ile kweli aliyoileta duniani ni kweli ipitayo kweli kuliko kweli zote katika dunia. Alijijua kwamba yeye ni mkubwa kuliko hao wakina Herode. Alijijua kwamba yeye ni mkubwa kuliko mawaziri, kuliko marais, kuliko wafalme. Ndio maana akasema kamwambieni yule mbweha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa kipindi hiki tunachoadhimisha kipindi cha Kwalezma, hebu tuwe ni watu wenye kutafakari, ni watu wenye kupokea, ni watu wenye kuheshimu kwamba ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kung'ang'aa sharubu hapa duniani, alikuja kwa ajili ya dhambi zetu mimi na wewe. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo hakuja ili aje kutalii kama watalii wanapotoka kule wanakuja kutalii Serengeti, wanakuja kutalii sijui wapi Mikumi. Hakuja kutalii, bali alikuja kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Mwambie jirani yako, alikuja kwa ajili ya dhambi zako na za kwangu, usisahau za kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaanza tena tuanze kukonda konda, si watasema tuna nanili kwetu kule tunasema ubuhesia. Wanaofahamu si watasema umekanyaga wayo? Hapana. Kipindi hiki kama ulikuwa mrefu kama mzee wangu wa kanisa, ni kipindi ambacho kinatakiwa uwe mfupi. Kipindi hiki kama ulitegemea, yawezekana ukasema kipindi hiki mimi ni wakati wa kuoa jiko. Hebu fanya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majuto mbele zako. Kipindi hiki kama ulitamani ukamchukua mke wa mwenzio, hebu ogopa useme kipindi hiki ni kipindi cha kumwogopa mke wa mtu kama sumu. Kipindi hiki kama ulitegemea kwamba nitaharibu huduma ya Mungu isisonge mbele, hebu jitafakari kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kuaibika. Kama uliwaza kwamba kwa kipindi hiki nitaenda kutembea na mume wa mtu fulani, hebu waza kwamba kwa kipindi hiki watanikuta naye. Kama uliwaza kwamba kipindi hiki cha Kwalezma ni kipindi cha kumloga mtu fulani, hebu jitafakari, tambua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kukamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia kipindi cha Kwalezma, hatuingii kipindi, sio kipindi cha lele mama. Ndio maana nimesema kama ulikuwa mboge, inatakiwa uwe mwembamba. Ni kipindi cha kufunga na kuomba. Ni kipindi cha kujisaisha. Kama ulijua ulikuwa mchawi, ni kipindi cha kuacha uchawi. Kama ni kipindi ambacho ulijua wewe ni mzinifu, ni kipindi cha kuacha uzinifu. Kama ulijua wewe ni mtu wa kusengenya, majirani mpaka wamekubandika jina, wanasema huyu ndo na mwenye huyu ni mzee wa kutembea tembea, ni mzee ambaye mdomo wake haupumziki, ni pepeta domo. Ni kipindi cha kusafisha, safisha njia yako. Ni kipindi cha kusifiwa kwa jamani, hata naye huyu eti mbona leo amekuwa mtaratibu sana, miezi mingapi, siku ngapi hizi 40, mbona amekuwa mtaratibu? Ni kipindi cha kubadilika kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yaliyokuwa mabaya kama ulitamani uyafanye kwa wakati huu, hebu yaahirishe tena na kuziahirisha kabisa. Hapo siweke mwezi wa 5 kwamba baada ya Pasaka tu tarehe 21 ile tarehe 22 watanikoma. Mke wa fulani tarehe 22 tunaenda cha kwanza kule ndani. Naomba tarehe 22 hiyo ndio Pasaka ikaishie hiyo tarehe 22 mpaka kukole wakakukamate naye. Kama ulitamani ukaharibu ndoa ya mwenzio tarehe 22 au siku ya Pasaka tarehe 21, tarehe 21, naomba wakakukamate. Kama ulitegemea kwamba kanisa la Mungu halitasonga mbele, kwa wakati huu sisi tunaomba tunasema, Mungu, kanisa lako litasonga mbele. Kama ulitegemea kwamba utaondoa amani katikati ya familia ya mtu fulani, sisi tunaomba tunasema, Mungu, hebu ibariki familia ya mtu yule, amani kwao isiishe. Kwa nini tuseme sisi ni Wakristo au tunasema tupendane, upendo wa agape kama wa Yesu aliyoutoa pale msalabani? Au tunasema kipindi cha Kwalezma ndipo Yesu Kristo alipotufia pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu mimi na wewe. Alionyesha upendo wa agape, upendo usiokuwa na mwisho. Hapo tuwe ni watu wa kwenda kuvuruga amani katika ndoa za wengine. Kwa nini? Jambo la msingi ni mimi na wewe kujua kwamba kipindi hiki cha Kwalezma ni kipindi cha kutengeneza tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine ukisoma katika neno, kuna tajiri mmoja alikuwa amejikusanyia mali za kutosha, akakusanya akawa na akiba ya kutosha. Ingekuwa ni sasa tungesema ungekuwa na mahela ya kutosha, magari ya kutosha, kila kitu kiwaza kipo. Kama ni mke ni mweupe mzuri kabisa, kama ni mume mweupe kama mimi mzuri kabisa, hata kama ni mweusi, si ni wa kwangu umempenda. Usianze kujiuliza wa kwangu mweusi, ndio umempenda huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni wakati wa sasa tungesema mimi sasa ni wakati wa kula na kusaza. Tunaposoma katika neno, Biblia inasema kwamba yule tajiri akasema huu ni wakati wa kula na kusaza. Sasa sasa nitaanza kupiga tu miguu na piga zangu nne, kula na kusaza. Biblia inasema kwamba sauti ikasikika ikasema, ole wako. Wako wengi tunaoona ni matajiri, wakati mwingine hata wakiguswa kidogo, nchi nzima tunachanganyika, Mungu msaidie, Mungu msaidie. Unasahau kwamba mtoto wa mjomba wako alipotea, hata ukufunga hata siku moja kumwombea.
Waza kwa ajili ya kuwainua wale walicho nacho. Kipindi hiki ni kipindi cha kusameheana na kuombea yaliyo mema. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako hata kama ni Muislamu, mpende. Jirani yako hata kama na hela nyingi wewe hauna, mpende. Jirani yako hata kama na mdomo mdomo sana, mpende. Jirani yako hata kama anakuja kuomba mara mbili mbili, mpende. Sasa mwingine anasema sasa wengine wamezidisha. Umempa chumvi asubuhi, jioni anakuja tena kuomba kamkaa kidogo. Umempa mgana, sasa samani nilisahau na kiberiti. Anahitaji umpe kiberiti. Ni kipindi cha kumpenda kila mmoja mmoja, lakini usimpende sasa tu ndugu yangu, mpende jirani yako wakati wowote mpaka utakapokufa. Unaposema mimi ni Mkristo, sifa yetu ni kuwa na upendo mpaka mwisho. Hatuchagui rangi, hatuchagui umbile, hatuchagui urefu, hatuchagui kabila wala dini. Tunampenda kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nakuomba Kwalezma hii angalau funga hata siku moja. Wakati mwingine unasema mimi shetani sijui niseme ni shetani ananionea, sijui niseme Yesu hanisikii, na ugua ugua ovyo ovyo tu, hata nikienda kwa watumishi wakiniombea na ugua ovyo ovyo ovyo. Hebu funga kwa ajili ya ugonjwa huo. Mungu hataki tuugue ovyo ovyo. Mungu hataki tuonewe ovyo ovyo. Hata kama uchumi wako uko chini, Mungu hataki uchumi wetu uwe chini. Mungu anataka na sisi tuwe angalau kwenye viwango vinavyostahili. Funga angalau siku moja, hata ukifunga mchana mmoja ukala jioni, kwani unapungua? Sema mwenyewe. Wewe utapungua kweli usipokula toka asubuhi mpaka jioni? Mbona wakati mwingine kule kijijini unakuta unaenda umetoka shuleni, unafika nyumbani mama hajaandaa kitu, tunapitiliza mpaka jioni ndio utakula. Kwani tulikuwa tunakufa? Kipindi cha Kwalezma ni kipindi cha matengenezo. Neno letu la siku ya leo tunaliona, unapoisema iliyo kweli ya Mungu, kama kweli ni mkweli mbele za Mungu, ukweli hautapingika hata siku moja. Ukweli wa Mungu utabaki kuwa pale pale. Hata kama umesema najifanya najua kuimba sana eti tumuone, kama unajua kuimba utaendelea kuimba vizuri tu. Hata kama anasema hey, wanajifanya ndo wanatuela, wamenunua tu bodaboda, eti tuwasikia wamenunua bodaboda. Kama Mungu alikupangia uwe na bodaboda na gari litaongezeka, utakuwa na gari. Kama mwingine anasema hey, kununua tu kabaiskeli kabadilisha mpaka mwendo. Mbona wewe hata nanilia hauna ndani mbona? Mtoto umeshindwa kumnunulia kale kagari ka kutembesha pale. Hebu omba, sema Mungu, kama umempa yule baiskeli, basi na angalau na mimi nipe kapikipiki, ili ninapoomba nisiwe na wivu mkubwa. Si yule umempa baiskeli, mimi nipe kapikipiki, nitaomba, sitakuacha, nitakutumikia, sitakuacha. Mungu abariki neno lake.